السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم نلقاه. جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال فيهم: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الأحبة، بادئ ذي بدء، tunamshukuru Allah Azza wa Jal alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Hakika kila neema tulionayo haijatoka kwa mwingine isipokuwa kwa Allah Azza wa Jal. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu amshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kila neema aliyomneemesha, iwe ni neema ndogo ama iwe ni neema kubwa. Ndani ya muda huu mfupi baina al-ishaaini sawfa yakunu hadithuna bi'unwan التفاؤل في الأزمات. Ndani ya muda huu mfupi baina al-maghrib wal-isha insha Allah taala, mazungumzo yetu yatakuwa kwa anwani matarajio mema ndani ya changamoto. Atafaulu fil azamat, matarajio mema ndani ya changamoto. Hii dunia tunayoishi ni dunia ambayo ina masaibu mengi sana, na hakuna aliyesalimika na masaibu ya dunia. Lakini je, masaibu yanayomsibu Muislamu, Muislamu anatakiwa ayafasiri vipi na ayachukulie vipi? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesibiwa na masaibu mengi mno. Lakini je, kila msiba unaokusibu maana yake ndiyo mustakbaluka mudhlimun? Mbele yako inagiza, hujui kuna nini? Kwa hiyo kuna haja Waislamu tukumbushane kwamba hata kwenye misiba inayotusibu ndani yake kuna nuru itokayo kwa Allah Azza wa Jalla, ndani yake kuna kheri itokayo kwa Allah Azza wa Jalla. Fala tajza likulli musibatin, usifadhaike kwa kila msiba unaokusibu ukaona hapa ndiyo umeangamia na hapa ndiyo mwisho wako. Hapana, inawezekana kwa msiba uliokusibu maisha yanayofuata ni mazuri zaidi. Mnajua kifaranga, mtoto wa kuku, ili atoke kuja katika maisha ya dunia ni lazima lile yai aliyopo ndani yake livunjike. Kwa hiyo kuvunjika kwa yai kumbe ni mwanzo wa maisha mengine mapya na mazuri ya kifaranga hiki kinachokuja katika dunia. Kwa hiyo kila msiba ambao Muislamu utakusibu, hebu angalia kwa upande wa pili, asa ikawa ndani yake kuna kheri. Na hakika ukirudi kwenye historia ya mitume wa Allah Azza wa Jalla mpaka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na historia ya maisha ya salafu na saleh, unakutana na vitu kama hivi. Nabiullah Yusuf ibn Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim, maisha yake jinsi yalivyoanza na ndugu zake kumuonea husda, yalikuwa ni maisha magumu sana. Walimpangia mbinu, wakaenda kumtumbukiza kwenye kisima, akakaa katika mji wa Misri akiwa dhalili pamoja na kukirimiwa. Lakini baada ya kupitia changamoto zote hizo, mwisho wa siku alikuwa nani? Alikuwa Azizu Misri. Manake njia ya kufikia kuwa Azizu Misri ilikuwa lazima apitie hizi changamoto. Ndugu zake wamtese, wamtumbukize kwenye kisima, auzwe. Kama Unavyouzwa mkate, amilikiwe kama anavyomilikiwa mbuzi na ng'ombe, aingie jela miaka kadhaa. Haya yote ni mapito aliyopita, lakini mwisho wa siku fa asbaha nabiyullah Yusuf aziza Misr baada almasaib walbalaya walmihan, baada ya misiba, matatizo, changamoto mbalimbali. Kumbe Allah azza wa jalla kuna daraja alimuandalia ili afike huko, ilikuwa lazima apitie katika haya masaibu. Kwa hiyo na mitihani ambayo tunaipitia tusiipokee kwa tafsiri mbaya. Huenda haya tunayoyapitia kuna daraja, kuna nafasi, kuna zawadi tumeandaliwa na Allah azza wa jalla. Mnakumbuka mwanzoni wa da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, makafiri wa Kiquraish walimpiga vita sana, walimpinga sana kiasi ya kwamba kwenye msimu wa haji taban walikuwa wanahiji, japo hija zao zilikuwa na ushirikina, lakini walikuwa wanahiji, na ulikuwa ni msimu ambao makabila mbalimbali yanakuja katika mji wa Makka liadai alhajj ala namatihim aljahili taban. Kwa hiyo makafiri wa Kiquraish muda huu ambao watu wanakuja katika mji wa Makka wanaeneza propaganda kuhusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, jamani msimsikilize, innahu sahir, innahu majnun, innahu kadha wa kadha. Lengo lao ni kuizuia da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. La shakka hili jambo halikuwa linapendeza kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kumbe ukiangalia kwa mbali, hata kufaru Quraish kuipiga vita da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndani yake kulikuwa na khairi. Wako waliokuja katika mji wa Makka wakajiuliza, kwa nini tunaambiwa tusimsikilize Muhammad? Sisi ni watu wenye akili zetu. Kama ni mchawi tukimsikiliza tutajua kuwa ni mchawi. Kama ni mwenda wazimu majnun tukimsikiliza tutajua ni mwenda wazimu. Akaja bwana mmoja ambaye ni sayyidu qaumihi, ni kiongozi kwa watu wake huko. Makuraishi wakamjaza maneno, usimsikilize Muhammad, atakuroga, atakufanya hivi, atakufanya vile. Huyu bwana akasema, hapana, mimi ni mtu mzima, ni kiongozi, wacha niende kwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama ni mchawi, wachawi na wajua. Kama ni kuhani, makuhani na wajua. Kama ni mwenda wazimu, wenda wazimu pia na wajua. Kama ni mshairi, washairi pia na wajua. Akaenda kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Muhammad, mimi ni tabibu, mimi ni daktari, nimetibu watu wengi sana na wamepona. Nasikia na wewe unaumwa, naomba nieleze maradhi yako ili nikutibu. Bwana Mtume akamwambia, umemaliza? Yule bwana akasema, nimemaliza. Akamwambia, naomba na mimi unisikilize, utajua kama mimi ni mwenda wazimu, kichaa, kuhani au. Bwana Mtume alipopewa nafasi ya kuzungumza alayhi salatu wassalam, mazungumzo yake yakawa haya: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Akaendelea kidogo, alipofika mbele yule bwana akamwambia, tawaqaf ya Muhammad, a'idha kalimatika haula, naomba haya maneno uliyosema uyarudie tena. Bwana Mtume akarudia khutbat alhaja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, mpaka mwisho. Yule bwana akasema, wallahi nimewasikiliza makuhani, haya si maneno ya kahin. Nimewasikiliza wachawi, haya si maneno ya mchawi. Nimewasikiliza wenda wazimu majani, laisa hadha bikalami majnun, haya si maneno ya mwenda wazimu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Huyu bwana kilichomfanya mpaka afike kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ni nini? Ni ile vita ya Makuraish waliokuwa wanampiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ili wazuie dawa yake. Kumbe kwenye ile vita waliokuwa wanaifanya ndani yake kuna nusra ya Uislamu. At-tafaulu fil azamat, sio kila msiba unaokusibu ndio mwisho wa maisha yako abadan. Kuna misiba inakuja ili Allah akutoe kwenye daraja akupeleke kwenye daraja nyingine, akutoe kwenye nafasi akupeleke kwenye nafasi nyingine.
Kwenye mitume 25 tuliotajiwa ndani ya Qur'an, kuna mitume watano wanaitwa ulul azmi min ar-rusul. Hawa ulul azmi imtazu bimadha? Bikathrati albalaya wal mihan. Katika vitu vya tofauti walivyokuwa navyo, walikuwa na mitihani mingi, masaibu mingi. Kwa subra yao farafa'ahumullahu makanan aliya, wakawa tofauti na mitume wengine bilmasaib wal mihan. Ndani ya ulul azmi min ar-rusul kuna bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ndio afdaluhum wa khairuhum, ndiyo bora kati ya hawa wote watano na wote 25 na mitume wote wa Allah azza wa jalla tunaowajua na tusiowajua. Limadha mtaza an-nabiy Muhammad alayhi salatu wassalam an sairi al-anbiya? Kwa yale masaib na mitihani aliyopitia. Natahaddath an at-tafauli fi al-azamat li'iddati asbab. Tunazungumzia kuwa na matarajio mazuri kwenye changamoto kwa sababu kadhaa. Kwanza, kufanya hivyo ni kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa kila jambo linalomsibu liwe baya litakavyokuwa, anatarajia khairi baada ya hilo jambo. Hakadha kana alayhi salatu wassalam. Bali amefikia kutuambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yusibuhu hammun au hazanun, hakuna muislamu atakayesibiwa na hamu, huzuni, masaibu, matatizo, isipokuwa Allah azza wa jalla atamsamehe madhambi yake na kumuinua daraja zake fil janna. Kwa hiyo kuwa na matarajio mema kwenye masaib na kwenye changamoto ndiyo desturi na ndiyo kawaida na ndiyo mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rawa al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yu'jibuhu al-fa'lu al-hasan wa yakrahu at-tiyara. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapenda al-fa'lu al-hasan. Al-fa'lu al-hasan maana yake ni matarajio mazuri, kukifasiri kitu tafsiri nzuri. Mara nyingine hata anaposikia neno anatarajia mambo mazuri kutoka kwenye neno hilo au kwenye jina hilo. Ndio maana alayhi salatu wassalam ghayyara asmaa baadhi sahaba tafaulan, alibadilisha majina ya baadhi ya masahaba. Anaitwa fulani, hapana, jina hili halileti maana nzuri, tumuite jina hili, labda itakuwa inaleta maana nzuri. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda alfal, hata matatizo yanapowagubika Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam anawapa tafsiri nzuri. Qissatun ma'rufa, qissa ma'ruf. Mtume alayhi salatu wassalam mwaka wa 10 min al-bi'tha, ilipopita miaka 10 tangu apewe utume, kipindi ambacho amefiwa na mkewe Bi Khadija radhiallahu anha, ambaye alikuwa ni support kubwa sana katika dawa yake. Amefiwa na ammi yake mzee Abu Talib, ambaye alikuwa ni support kubwa sana kwenye dawa yake. Akaona aelekee katika mji wa Taif kwa Banu Thaqif, laalla atapata adhana saghia wa quluban wa'iya. Akafikia kwa bwana mmoja anaitwa Kinana ibn Abdi Yalil ibn Abdi Kulal, katika wale viongozi wa Banu Thaqif katika mji wa Taif. Baina Makka wa Taif takriban 80 mpaka 90 kilomita takriban. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akaenda katika mji wa Taif kufikisha da'wa yake, laalla watu wa Taif wataikubali da'wa ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kilichotokea, wale watu walimkataa. Zaidi ya hapo, amaru sufahaahum an yuqi'u al-adha 'ala an-nabi alayhi salatu wassalam, wakawaamrisha vijana vyao wapuuzi wale wavuta bangi wamuudhi Mtume alayhi salatu wassalam, wakampiga mawe mpaka mwili wake ukawa unachirizika damu. Bi Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Ewe Mtume, unaikumbuka siku ambayo kwako ilikuwa ni siku nzito kushinda siku ya vita vya Uhud? Taban, siku ya vita vya Uhud ilikuwa siku nzito.
Mtume alayhi salatu wassalam siku hii kwake ilikuwa ni siku ya huzuni na majonzi. Alishambuliwa, meno yake yakakatika, chuma cha kofia aliyokuwa amevaa kikaingia kwenye shavu lake, mpaka ikaenezwa kutila Muhammad, kutila Muhammad, kutila Muhammad, eti Muhammad ameuawa. Ilikuwa ni siku nzito, Waislamu walighilibiwa, Waislamu walipigwa. Kwa hiyo Bi Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Katika maisha yako unakumbuka kuna siku ni siku ngumu kushinda siku ya vita vya Uhud? Sikiliza jibu la Mtume alayhi salatu wassalam, akasema laqad laqitu min qaumika ma laqitu, nimekutana na kero kwa watu wako zile nilizokutana nazo. Wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqaba, lakini siku nzito zaidi, wachilia mbali siku ya vita vya Uhud, ni siku ya Aqaba. Aqaba inawezekana ni pale Mina, Jamaratul Aqaba, au Aqaba wanasema ni sehemu iliyopo Taif, na hii ndiyo kauli sahihi. Nimekutana na adha kubwa kutoka kwa watu wako siku ya Aqaba. Idh aradtu nafsi ala abdi Yalila ibn Abdi Kulal, nimeipeleka da'wa yangu kwa huyu bwana ambaye anaitwa Kinana ibn Abdi Yalil ibn Abdi Kulal, katika viongozi wa mji wa Thaqif. Falam yujibni ila ma aradtu, nimemfanyia da'wa lakini hakunikubalia. Fantalaqtu ana mahmum, nikaondoka katika mji wa Taif nina mawazo, nina huzuni. Falam astafiq illa wa ana biqarni Thaalib, nimekuja kuzinduka niko sehemu inaitwa Qarnu Thaalib au Qarnu al-Manazil, karibu na miqat ya watu wa Najd. Nimekuja kuzinduka niko sehemu hiyo, jinsi nilivyoudhiwa, nilivyokerwa na watu wa Taif. Qala farafa'tu ra'si fa idha ana bisahaba qad yadhallatni, nikainua kichwa changu juu nikaona kuna kiwingu kimetanda juu ya kichwa changu. Fa idha fiha Jibril, kumbe juu yangu yuko Jibril. Fanadani, akaniita, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika fik wama raddu alayk. Allah azza wa jalla amesikia maneno ya watu wako na jinsi walivyokujibu, watu wa Makka na watu wa Taif, wote wamekukubalia Allah, wamekatalia Allah azza wa jalla ameyasikia maneno yao mabaya na jinsi walivyokujibu. Waqad bu'itha ilayka malakul jibal, na Allah amekutumia malaika anayehusika na majabali, litamurahu bima shi'ta fihim, ili umwamrishe afanye kile unachotaka kuwafanyia hawa watu, watu wa Makka na watu wa Taif. Wamekukera sana, wamekuudhi sana, wamekupa wakati mgumu sana. Allah amekuletea malakal jibal litamurahu bima shi'ta fihim. Kama unataka tuwadidimize, tutawadidimiza, tuwaponde ponde, tutawaponda ponda, tuwasage sage, tutawasagasaga, kama tasha wa kama taamuru, kama unavyotaka ewe Muhammad. Malakul jibal akamsalimia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akajitambulisha, akamwambia, ya Muhammad, in shi'ta an utbiqa alayhim al-akhshabain fa'altu, ukitaka hii milima miwili Banu Qubais wa Qayqi'an niweke pamoja, ni waponde ponde hawa watu wa Makka, nitafanya hivyo. Yani ukitaka niwaangamize watu wa Makka kupitia hii milima miwili nitafanya, amri ni yako. Allah kanambia nije kwako uniamrishe chochote utakacho kuangamiza watu wa Makka na watu wa Taif. Angalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kaifa kana tafauluhu alayhi salatu wasalam, jinsi gani alikuwa na matarajio mazuri kwenye mitihani. Si kweli ameudhiwa na watu wa Makka, ameudhiwa na watu wa Taif, hasira ziko juu, alikuwa anaweza kusema angamiza wote, lakini hakufanya hivyo alayhi salatu wassalam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'a. Usiwaangamize, waache, wamenikataa, wamenipiga vita, wameninyanyasa, lakini natarajia Allah azza wa jalla atatoa kwenye vizazi vya hawa watu Waumini ambao hawatakuwa wanamshirikisha Allah azza wa jalla na chochote. Limekuwa hilo au halijakuwa? Watu wa Taif sasa hivi ni washirikina. Watu wa Taif hao wajukuu wa hao wazee waliomsumbua Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni washirikina? Hapana, watu wa Taif ni Waislamu. Kwa hiyo tarajio la Mtume alayhi salatu wasalam hakika limefanya kazi. Na katika miji ambayo baadhi ya mahujaji wakienda Makka wanakwenda kuitembelea ni pamoja na mji wa Taif, pale ambapo Abdullah ibn Mas'ud amekaa, Abdullah ibn Abbas amekaa sana mpaka akafia katika mji ule. Na miongoni mwa misikiti ya historia ni msikiti wa Abdullah ibn Abbas, upo katika mji wa Taif. La'alla Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a. Hii ni tafaul ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu, wakiwa Waislamu wapo katika mji wa Makka, Makuraishi wanawaudhi adhan shadida, Waislamu hawana raha, wanaishi kwa kujificha, wanateseka kina Bilal ibn Rabah, kina Khabbab ibn al-Arat, Alu Yasir, mzee Yasir na familia yake wanateseka kweli kweli. Khabbab ibn al-Arat akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Muhammad, ala tad'u lana, ala tastansir lana, ewe Muhammad, kwa nini usituombee? Tuombee nusra kwa Allah azza wa jalla, tunateseka, tunadhalilika. Fatafaala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadhihi al-musiba wa min hadhihi al-mihna. Mtume alayhi salatu wasallam akawapa matarajio mema ndani ya huo msiba wanaopitia, akawaambia kuweni na subra, vumilieni, hakika waliokuwa kabla yenu alikuwa anachukuliwa mtu anawekewa msumeno katikati ya kichwa chake, anakhiarishwa baina ya mambo mawili, aache dini yake ya sawa au apasuliwe vipande viwili. Hawakuwa tayari kuacha dini zao, bora wapasuliwe vipande viwili, na walikuwa wanapasuliwa. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanami walakinakum tastajilun. Wallahi, hii dini itatimia, hii dini itaenea mpaka atembea anayetembea kuanzia Hadramaut mpaka Sanaa. Taban Hadramaut ya Yaman mpaka Sanaa ni takriban ni mwendo wa siku 5 kwa vipando vile vya zamani. Sham pia kuna Hadramaut, lakini laalla almaqsud sio Hadramaut ile ya sio Sanaa ile ya Sham, ni Sanaa ya Yaman. La yutimanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut. Hii dini itatimia, itaenea, itakubalika mpaka mtu atatembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, hamuogopi isipokuwa Allah, na labda kuogopea mbwa mwitu asiwale mbuzi wake na wanyama wake anaosafiri nao. Bimaana kutakuwa na amani, hamtateswa. Limetimia hilo, halijatimia? Wachilia mbali kutembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut ndani ya nchi moja, unatembea kutoka Kenya mpaka Hadramaut. La takhafu illa Allah, hakuna unayemwogopa isipokuwa Allah. Hakadha kana an-nabiy alayhi salatu wassalam yatafaalu fil azamat. Hivi ndivyo ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam masaibu yaliyokuwa yanatokea alikuwa anayapa tafsiri nzuri. Tadhkuruna qissata hijrati an-nabiy alayhi salatu wassalam ma'a sahibihi Abi Bakr radiyallahu anhu. Kwenye hijra ya Mtume alayhi salatu wassalam akiwa yuko na sahibu wake Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, wamepanga mpango wa hijra, wakaenda kujificha kwenye Ghar Thawr 3 ayyam la tazidu wala tanqus, siku tatu wamekaa pale. Kufaru Quraish wako katika harakati za kuwatafuta, na likatangazwa dau, man yati bi Muhammadin au bi ra'sihi, yoyote atakayemleta Muhammad au kichwa cha Muhammad, falahu mi'atu naqa, atapewa ngamia 100. Watu wanamtafuta kweli kweli, mpaka wakafika kufuata zile alama za miguu, wakafika pale kwenye pango Ambapo Mtume alayhi salatu wasalam amejificha. Walikuwa na ilmu alqiyafa, tatabu al-athar. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akiangalia juu kwenye ule mlango wa pango, anaona miguu ya Makuraish, huku wanaongea, kafika hapa, kafika hapa, mbona haonekani? Baada ya hapa ameenda wapi? Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akawa na hofu ya kibinadamu, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, law anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la absarana, lao mmoja wao atatazama chini ya miguu yake atatuona sisi. Tunaona wale pale wakitazama tu chini wanatuona wale. Msiba huu ya Rasulullah. Madha qala an-nabiy alayhi salatu wassalam? Faqala ya Aba Bakr, التفاؤل, ya Aba Bakr ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Ewe Abu Bakar, unadhania nini kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah azza wa jalla? Maana yake Allahu maana sayansuruna, na safari yetu hii itatimia. Safari ilitimia au haijatimia? Safari ilitimia. Atafaul, hakuna kukata tamaa. Hili linafanana na lile lilitokea wakati wa Nabiiullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim. Allah azza wa jalla alipomwamrisha atoke na Banu Israili, Allah azza wa jalla akamletea wahi, an asri biibadi laila innakum muttabaun, toka na Banu Israila usiku, Firauna huyo atawafuatilia. Nabiiullah Musa alayhi salam ametoka na Banu Israili, wanakimbia vitimbi vya aduullahi Firaun mpaka wamefika sehemu al-Bahru al-Ahmar amamahum, ile Red Sea iko mbele yao. Nyuma wakiangalia Firaun yati bijundi, Firaun anakuja na jeshi lake. Banu Israili wakaona huna alhalak, hapa tumeangamia. Huu msiba mwingine. Musa, kwa nini umetuleta huku ya Musa? Falamma taraa aljam'ani, madha qala ashabu Musa? Falamma taraa aljam'ani, wakasemaje ashabu Musa? Inna lamudrakun, sisi tumetiwa mikononi, tumekamatwa. Msiba huu kweli, ukiangalia picha ya kawaida, aina almafar, albahru amamahum wal adu min khalfihim, mbele bahari, adui nyuma, wanakimbilia wapi? Halak, ayanul halak. Fatafaala nabiyullahi Musa qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin faawhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaq fakana kullu firqin kat-tawd al-'azim. Nabiullahi Musa akamwambia hapana, Allah yuko nasi hapa, tutatoboa tu. Allah akampa wahi mtume Musa, hiyo fimbo yako ulionayo piga bahari, fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Bahari ikajitenga ikatoka njia kavu, si palikuwa na maji, lakini bahari ilipojitenga ile njia utafikiri ilipigwa na jua miaka 20, kavu, hakuna tope. Wakapita vizuri mpaka wakavuka. Akaja huyu kisirani Firaun, akawa anawatangazia eti watu wake, jamani, mnaona mimi ndo Mungu, mnaona nilivyoifanya bahari. Firauna kweli alikuwa mwehu, katika wehu huyu ndio rais wao. Twendeni, ana rabbukumul a'la. Wakaingia kufika katikati, Allah akaiambia bahari, rudi kama ulivyokuwa. Firauna inaonekana alikuwa hajui kuogelea, piga glasi za maji ya chumvi, akataka kutamka shahada, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Akaambiwa nini? Alana waqad asaita qablu Musa, wewe alan, sasa hivi, waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Hii ni tafaul ya Nabiyullahi Musa, na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah azza wa jalla, wote walikuwa hivyo, hawakuwa wanakata tamaa wapate msiba watakavyopata, bali kila msiba unavyokuwa mkubwa ndio wanatarajia makubwa zaidi baada ya musiba. Nabiyullahi Ayuba aliumwa miaka mingapi?
Miaka 18 wakamkimbia watu wake wa karibu na wakamkimbia watu wake wa mbali. Miaka 18. Tunaweza kuvumilia sisi tukiumwa muda huo? Unaweza ukaumwa ikafika wakati unasema tu bora nifeni, kwa maradhi haya bora nife. Hapana, vumilia. Sababu katika njia ambazo Allah Azza wa Jalla anazitumia kuwapandisha daraja waja wake na kuwasamehe madhambi yao ni pamoja na kuwapa mtihani wa maradhi. Lakini lazima tulijue hilo. Kwa hiyo Nabiiullah Ayub alayhi salatu wassalam aliumwa miaka 18 fasabar. Alichokuwa anamlilia Allah Azza wa Jalla, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Alikuwa anamlilia Allah Azza wa Jalla, na baada ya kupita ule muda wa mtihani, Allahu Akbar, yani alikuja kupona kwa njia ambayo akili ya kawaida haifikirii kabisa. Alikuja kupona kwa njia ya ajabu mno. Si aliambiwa tu urkud birijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab, piga piga mguu yakatoka maji, kunywa, oga, khalas. Kiasi ya kwamba yule aliyemwacha ametoka kama ndani ya nusu saa, kurudi Nabiullah Ayub tayari ameshapona, ngozi yake imerudi kuwa smart, mashallah, afya yake imekaa vizuri. Yule aliyekuwa anamuuguza anamwambia kuna mgonjwa nilimwacha hapa, yuko wapi? Anamwambia ndio mimi. Hapana, so yule bwana alikuwa taabani, anakaribia kufa, ndio mimi. Haamini. Zaidi ya neema nyingine zilizoendelea baada dhalik. Atafaulu fil azamat, unaposibiwa na masaibu na mitihani, tarajia khairi ndani ya hiyo hiyo mitihani. Nabiullah Yaqub, baba yake Nabiullah Yusuf, sala na salamu ziwafikie. Katika mitume waliopata mitihani ni pamoja na Nabiullah Yaqub. Na mtihani mkubwa ni mtihani wa kuwa mbali na mtoto wake Yusuf aliyempenda sana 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 sana, yani alimpenda sana, lakini Allah akampa mtihani kwenye kile anachokipenda. Na hivi ndivyo inavyokuwa mitihani ya Allah Azza wa Jalla, liyanzura kaifa ta'mal. Allah anakupa mtihani kwenye kile unachokipenda ili aone utafanya nini. Ukivumilia yajayo yanafurahisha, ukishindwa kuvumilia khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Alimkosa mwanawe Yusuf kuanzia umri wa utoto kabisa. Tena waliomtia kwenye huo mtihani ni watoto wake wa kuwazaa. Wa dhulmu dhawil qurba ashaddu ghadaba ala ar-rajuli min waqi al-hisam al-muhannadi. Dhulma unayofanyiwa na watu wako wa karibu inauma sana. Yani bora udhulumiwe na mtu wa mbali huko ambaye hamjuani, lakini umedhulumiwa na kakako, umedhulumiwa na dadako, umedhulumiwa na mke wako, umedhulumiwa na mtoto wako. Hii inauma sana, sababu hawa ulitaraji watakutetea kama atatokea mtu anataka kukudhulumu. Sasa wale uliotaraji wakutetee wao ndo wanakudhulumu, kwa nini isiume? Kwa hiyo Yusuf akachukuliwa na kaka zake akiwa mdogo, faalqauhu fi ghayabati aljub, kachukuliwa akapelekwa Misri, ameenda kuuzwa. Amekaa kwenye ile kasri la Azizu Misr, mara zikatokea tuhuma zile, akaswekwa ndani miaka kadhaa. Falabitha fi sijni bid'a sinin. Vuta hii picha, ni miaka mingapi? Zaidi ya miaka 30. Mzee Yaqub analia machozi ya damu kummiss mwanawe, lakini hajawahi kukata tamaa hata siku moja, na alikuwa na matarajio mazuri ndani ya mtihani huu. Ilifika wakati akawaambia watoto wake hawa wengine, baada ya kuwa wamepita muda mrefu, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Wanangu we, nendeni mkafuatilie habari za Yusuf, msikate tamaa na rahma ya Allah. Hakika hawakati tamaa na rahma ya Allah azza wa jalla isipokuwa watu waliokula hasara. Bado walikuwa na matarajio mazuri ndani ya ule mtihani uliomsibu. Ya Aba Bakrin ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Ewe Abu Bakar, tunarudi kwenye kisa cha hijra. Ewe Abu Bakar, ni ipi dhana yako kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah azza wa jalla? Maana yake Allah atatunusuru, Allah atakuwa nasi, safari yetu itatimia. Na kweli safari ya Mtume alayhi salatu wassalam ilitimia. Wakati wako njiani, miongoni mwa watu waliofanikiwa kuwatafuta na kuwapata ili wakapata ile zawadi ya ngamia 100 ni bwana Suraka ibn Malik. Suraka ibn Malik alimuona mtume yule na Abubakar, akawakimbilia ili awashambulie, arudishe kichwa cha mtume au mwili wa mtume akapate ngamia 100 kwa Makuraish. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alipomuona Suraka anakuja akamwambia, ya Rasulullah, utina ya Rasulullah, tumefikiwa, yule mtu anakuja. Bwana mtume akamwambia, usihofu, la tahzan, inna Allaha ma'ana, usihofu, Allah yuko nasi. Kilichotokea, Suraka farasi wake akadidimia kwenye mchanga kiasi ya kwamba akawa hawezi kutoka. Akamwambia Muhammad, najua ni wewe tu, ushafanya mambo yako, nimezama. Sasa nakuahidi niombee nitoke na sita kusibu kwa shari yoyote. Tunawekeana ahadi, ndio, na utatunza siri, mtatunza siri. Bwana mtume akamwombea farasi wake akatoka. Suraka akawa anarudi Makka, kila anayekutana naye, Muhammad yuko huko, akamwambia huko hakuna Muhammad, mtajitesa, labda mumtafute njia nyingine. Anasema Anas ibn Malik radhiallahu anhu, fakana Suraqa awwal an-nahar jahidan ala nabiyillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kana akhir an-nahar maslahatan lah, maslahatan lah. Suraka mwanzo wa mchana alikuwa anapambana kumtafuta mtume alayhi salatu wasalam, lakini jioni alikuwa anapambana kumuhami na kumnusuru mtume alayhi salatu wasalam. Kumbe hata adui yako anaweza kuwa mtetezi wako. Usimchukie kila aliyeweka uadui nawe. Inawezekana khairi yako inapitia kwake, au haiwezekani jamani? Inawezekana. Wa idha arada Allahu nashra fadilatin ataha laha lisana hasudin. Huu ni mfano mmoja. Allah azza wa jalla anapotaka kutangaza mazuri yako anakuletea hasidi, anakujazia mahasidi, wanakusema vibaya, wanakutaja vibaya. Sasa kuna watu watasikia bana fulani moja mbili tatu, hawamjui huyo fulani, huyu fulani ni nani, wacha tukamuone. Siku wakimuona wanabaini kwamba ni mtu wa khairi, wanaanza kumpenda. Hawa wanaokupenda wameletwa na nani? Mahasidi wako. Kwa hiyo si kila anayekuchukia ni shari kwako. Wapo wanaokuchukia na chuki zao kwako inakuwa ni sababu ya kheri katika maisha yako. Atafaulu fil azamat. Tuko kwenye nukta ya kwanza. Kufanya hivyo ni kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ndivyo alivyokuwa, kana yatafaalu fil azamat. Katika vita vya Khandaq ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Waislamu. Takriban wamechimba lile handaki siku tatu mtawalia, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hamna chakula cha maana ambacho watu wanakula, mpaka ikafika baadhi na mtume akiwemo alayhi salatu wasalam, wakajifunga mawe, yale mawe flat mepesi, ili mtu asipinde sana, angalau awe na balance. Wanajifunga mawe ima mbele au nyuma, jiwe jepesi, manake njaa ikizidi utajikuta unapinda, hakuna kazi unaweza kufanya. Wakawa wanajifunga mawe wakati ule. Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhuma akaona hii hali kweli ni hali ngumu, nyumbani nina kihakiba kidogo. Akakimbia nyumbani kwake, kikaandaliwa kichakula cha watu wawili watatu hivi. Alafu akaja polepole kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, tuayyimun a'adadtuhu laka wa lirajulin au rajulain. Ewe Mtume, nyumbani nimeandaa chakula, wewe tu na wengine wawili au watatu. Mmenisikia? Alimnongoneza hivyo, ya Rasulullah, nyumbani kuna chakula kidogo, lakini wewe alafu chagua wenzako wawili watatu mkapate kidogo riziki. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam jinsi alivyokuwa anatarajia mazuri hata kwenye mabaya, akasema taamun kathir, chakula hicho kitakuwa kingi.
Alafu akapiga mshindo, akanadi, akawaita wote waliokuwepo pale, ya ahla al-khandaq, enyi watu mnaochimba handaki. Kila mtu akainua kichwa chake kumsikiliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna Jabiran qad sana'a lakum suran, as-sura at-ta'amu al-kathir. Yeye kashaambiwa chakula kidogo. Inna Jabiran qad sana'a lakum suran fahayya halan bikum. Jabir ametengeneza chakula kingi, twendeni. Jabir akasema leo nakwenda kuumbuka mtu mzima, chakula cha watu watatu wanne. Mtume akasema chakula kingi. Haya, Mtume akasema, Mtume alikuwa na tafauli, hicho hicho kidogo kitatosha. Kufika nyumbani akasema sufuria isiteremshwe hapo jikoni, sufuria ibaki hapo hapo. Watu wakawa wanaingia kumi kumi kwa groups. Mtume akamwambia dua, kile chakula kinawekwa kwenye sinia, watu 10 wanakula, wanashiba, wanatoka. Wanakula wengine 10 wanashiba, wanatoka, wengine 10 wanashiba, wanatoka, wakatoka. Mwisho akala Mtume na wenye nyumba pia wakala. Atafaul. Taban hii ni katika muujizat annabi alayhi salatu wassalam, lakini pia inabebwa na tafaul. Ndio maana na sisi akatufundisha tafaul hii, akasema ta'amul wahid yakfi kam? Ha? Ithnain, wa ta'amul ithnain yakfi kam? Arba'a. Chakula cha mtu mmoja kinatosha watu wawili. Hii inahitajia tafaul kwamba wacha nile na mwenzangu tutashiba. Lakini kama huna tafaul utakuwa mbinafsi sana. Chakula hiki tule wawili haiwezekani. Lakini Mtume ashakufundisha tafaul, huwa na matarajio mazuri. Hiki unaona cha mmoja, lakini mkila wawili pia mtashiba. Na hakika miongoni mwa sababu za baraka kwenye chakula ni pamoja na kula pamoja. Masahaba waliwahi kumshtakia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, inna naakulu wala nashba, sisi tunakula lakini hatushibi. Akamwambia la'allakum taftariquna fi ta'amikum, ijtami'u ala ta'amikum wadhkuru isma Allah yubarak lakum. Huenda ni mnyakula kila mtu kujitegemea, kuleni pamoja, semeni bismillah, Allah atawabarik. Tafaul huwa hadiyu nabii alayhi salatu wassalam, ndio utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Allah azza wa jalla anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika mna kiigizo chema kwa mtume wa Allah azza wa jalla, ndiye wa kumuiga, ndiye wa kumfuata. قال الحافظ ابن كثير عليه رحمة الله تعالى وهذه الآية الكريمة أصل كبير في التأسي برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في أقواله وأفعاله وجميع أحواله. Aya hii laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ni msingi madhubuti katika kumuiga, kumfuata mtume alayhi salatu wassalam kwenye maneno yake, vitendo vyake na mambo yake yote. Atafaulu fil azamat, kuwa na matarajio mema katika matatizo unayoyapitia yanafasiri annaka tuhsinu dhanna billah, kwamba wewe unamdhania Allah azza wa jalla dhana njema. Kama umesibiwa na musiba ukasubiri, ukawa unataraji farajullah, faraja itokayo kwa Allah, ukasema la'allahu khair insha Allah, hii ni ishara annaka tuhsinu dhanna bi rabbik, kuwa wewe unamdhania Allah azza wa jalla dhana njema. Pale unaposema la'alla Allah yuridu bi khairan, huenda kwa msiba huu Allah anamtakia khairi, huenda kwa msiba huu Allah anataka nizinduke niache maasi ya fulani, huenda kwa msiba huu Allah anataka ainue daraja yangu, huenda kwa msiba huu kuna khairi kadha wa kadha. Hii ndio tafaul. Kwa hiyo ukiwa na tafaul hii, maana yake anta tuhsinu dhanna billah, wewe unamdhania Allah azza wa jalla dhana njema. Na yoyote anayemdhania Allah azza wa jalla dhana njema, Allah hawezi akaipitisha patupu dhana yake. Qala alayhi salatu wassalam, aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wassalam, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, asife mmoja wenu Isipokuwa wakati anakufa awe anamdhania Allah azza wa jalla dhana njema. Na tafaul inaingia katika dhana njema kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala alfarqu baina at-tiyara wal-fa'l, alisema tofauti iliyopo kati ya kuamini nuksi na matarajio mema, anna al-fa'la min tariqi husni dhanni billah, ni kwamba matarajio mema ni katika njia ya kumdhania Allah azza wa jalla dhana njema. Usiseme kwa nini mimi. Mara nyingine tunaposibiwa na masaib tunaona kama vile tumedhulumiwa. Mimi naswali swala tano, inawezekana nimehiji, natoa zakat almal, mimi ni wakuumwa hivi. Wakati kuna makafiri hayaswali, yanakula haramu, hayamjui Allah, yananemeka tu. Si mara nyingine unaweza ukajiuliza, Mungu mi, why me, nimekukosea nini ya Allah? Allah yuhibbuk, Allah anakupenda. Ndivyo ama sivyo jamani? Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haiwezekani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Am hasibtum an tadkhulu al-janna walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kwa hiyo Allah anapokupa mtihani usione kuwa Allah amekudhulumu, labda kuna mwingine ndiyo alikuwa na haki ya kupewa mtihani zaidi kuliko wewe. Hapana, bal baadhi salaf walikuwa wanafurahia maisha ya mitihani kuliko wanavyofurahia maisha ya neema, wakiamini kwamba kadri ya Allah azza wa jalla anavyokutahini ndivyo anavyokupenda. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal yubtala al-mar'u ala qadri dini. Watu wenye mitihani mikubwa zaidi ni mitume, kisha wale wanaofuata katika iman, kisha wanaofuata. Kila mtu anapewa mtihani kwa kadri ya imani yake. Imani yako ikiwa madhubuti, mtihani wako pia utakuwa mgumu. Lakini imani yako ikiwa hivi chapati ya maji nyembamba, mtihani wako pia utakuwa mwembamba, japo mwenyewe utaona hakuna aliyepewa mtihani kama mimi. Lakini ukikutana na watu wa mitihani watakwambia we bado. Kwa hiyo maisha ya mtihani kwenye maisha ya Muislamu anatakiwa aende nayo katika namna ya matarajio mema, awe na tafaul fil masaib alladhi tanzilu bih, kwenye hii yale masaib, kwenye ile mitihani ambayo inamfika, amdhani Allah azza wa jalla dhana njema. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kumtembelea mmoja katika masahaba zake, wa huwa yahtadhir, akiwa anatokwa na roho, akamwambia kaifa tajiduka, unajionaje hivi sasa, unajisikiaje? Akamwambia nataraji rahma za Allah na naogopa adhabu ya Allah. Nataraji rahma za Allah na naogopa adhabu za Allah. Hii unaifasiri kuwa ni husnu dhanni billah. Akasema alayhi salatu wassalam, haya mawili hayakusanyiki kwa mja hasa kwenye hali kama hii, isipokuwa Allah atampa anachokitaraji, amlinde na anachokiogopa. Wa fil hadithi al-qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nitaamiliana na mja wangu vile anavyonidhania. Ukidhania kwamba Allah hakupendi anakuangamiza, ndivyo itakavyokuwa. Lakini ukiwa na dhana kwamba Allah kwenye hili anamtakia kheri, wa hadha huwa almatlub, ndivyo itakavyokuwa. Fa ahsini dhanna billah fi alazamati walmasaib walmihan, mdhani Allah azza wa jalla dhana njema unaposibiwa na matatizo, masaib na vitu vya mfano huo. Ndio maana hata dua tulizofundishwa tuseme kwenye misiba zinatuelekeza huko. Umefiwa na mtu umpendaye, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Si ndio maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam?
Ewe Allah, nilipe katika msiba wangu na nipe mbadala bora. Kuna watu wanaweza wakafariki ukasema hawa hawana mbadala hawa, lakini hii dua unatakiwa usome. Ummu Salama, wa nakhtim bihadhihi alqissa. Ummu Salama radhiyallahu anha alipofiwa na mumewe Abu Salama, alikuwa ni mume bora sana kwenye maisha ya Ummu Salama. Akayakumbuka maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba atakayefiwa aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minhu. Lakini ni nani bora kwenye akili yake? Akawa anajiuliza ni nani bora kushinda Abu Salama mume wake yani. Lakini madamu ni mwongozo wa sheria, fatafaalat, akasoma hii dua inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mpaka mwisho. Kilichotokea, alikuja kuposwa na nani? Fakhatabaha khairun min Abi Salama wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaposwa na akaolewa na aliyekuwa bora kuliko Abu Salama ambaye ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huenda msiba ulionao hivi sasa Allah azza wa jalla anakuandalia mustakbali mwingine mzuri zaidi, ima hapa duniani au kesho akhira. Fatafaal inda al-azamat. Hivyo tunabaki pale pale kuwa na matarajio mema Muislamu pale unaposibiwa na mitihani. Jamani, kuna watu walifeli shule wakahisi kwamba huu ndio mwisho wa maisha. Inawezekana baadhi yao hivi sasa wamewaajiri waliomaliza shule, au hamna hicho kitu? Mtu ameishia tu class 8, mzazi amekosa school fees, hana namna yoyote. Kijana akaamua kupambana, akapambana, akapambana, fafataha Allahu lahu. Mwisho wa siku amekuwa mfanyabiashara mkubwa, tajiri mkubwa, anawaajiri wale waliosoma. Mpaka inafika wakati anasema mimi ningeendelea mpaka university, labda singekuwa mwalimu tu saizi, nasubiri salari yangu kama 30,000 au 40. Haina maana watu wasisome, lakini pale unapokolapsi, unapoanguka, sio mwisho wa maisha yako. Endelea kupambana, mdhanie Allah azza wa jalla dhana njema, laalla Allah anakuandalia mustakbal ulio bora zaidi kuliko vile ulivyokuwa unafikiria. Haya ni machache katika mengi niliyojaliwa kuyasema, na nimeambiwa salatul isha hapa ni saa 2:15. Kwa hiyo nisirefushe, kama nitaruhusiwa naomba nikomee hapa. Huu ulikuwa ni ukumbusho kwa nafsi yangu mimi msemaji, lakini kwenu nyinyi wasikilizaji na wafuatiliaji, kwa sababu hakika maisha yetu ni maisha yaliyojaa mitihani, na hakuna yoyote kati yetu aliyesalimika na mitihani. Na namna bora ya kuishi na mitihani ni hii namna tuliyoeleza, antatafaala inda almasaib wal azamat. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.